Ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Yeah, mrembo alijipatia umaarufu mkubwa kwa sasa kutoka huko nchini Kenya. Hapa namwongelea Bi Tanasha Donna, NRG radio presenter huyu kutoka huko nchini Kenya, kiboko wa Diamond Platnumz right now amefunguka na kusema kuwa watu wengi sana wamekuwa wakimwambia kwamba Diamond malaya na hawezi kabisa kumwoa. Kwake yeye wala hajali kabisa, kwa sababu anachojua ni kwamba hakuna mwanaume ambaye ni mtulivu kwa mke wake au kwa mpenzi wake hata mmoja. Hadi mimi Tanasha. Tanasha amesema kuwa alichoamua kwa sasa ni kuolewa na mwanaume ambaye anamfanya ajisikie kuwa yeye ndiye mwanamke pekee duniani. Hata kama awe na wanawake wengine basi hilo yeye hajali. Ameongeza kwa kusema kuwa hataki kusikia ushauri kutoka kwa mtu yoyote. Na hakuna anayemjua Diamond kama anavyomjua yeye. So hakuna anayemjua Diamond kama ambavyo anamjua Tanasha Donna. Kwa hiyo watu waache kujihangaisha kuongea mambo ambayo hayana msingi na wala hatokaa hayasikilize. Tanasha amejua kutunyosha wambea. Jamani, hayo ndo maneno ya Tanasha Donna. Asema aliandika kwa lugha ya Kiingereza kupitia storyline yake ya mtandao wa Instagram. So hapo nimefanya kukutafsiria ili na wewe upate kuelewa kwa wale wenzangu ambao Kiingereza kidogo kinatupiga chenga. Unajua wambea wengi huwa hatufahamu ile lugha ya wenzetu. Unajua raia umbea bana, inabidi uwe kwa lugha ya Kiswahili. So mnavyokuwa mnaandika Kiingereza mnatuchanganya kina Tanasha. Au hamtaki tuelewe jamani. Ila kama ni umbea hata uandike kwa lugha ya Kichina, si tutafsiri tu kwa njia yoyote ile na tutaelewa. So mnajisumbua bure kabisa. Ni bora mngekuwa mnaandika Kiswahili tusipate tabu wala tusipate shida kutafuta mkalimani then atutafsirie tuweze kuelewa. Cause hata uandike kwa Kithailand hazitoelewa tu. Ebane, mbali na hiyo post ambayo Tanasha aliposti kwenye storyline yake ya mtandao wa Instagram, kuna posti nyingine tena aliposti akiwa amevaa vizuri kabisa. Unajua kuna watu huwa wanampa vichambo Tanasha Donna kwamba juu huwa havai nguo kabisa, waga anavaa vile sielewi mnahitaji wanawake hupo ndo wanaielewa sana, sijui sidilia, I don't know. Ebana, so juu huwa anapenda kuvaa hiyo sana, huwa anavaa tuseme ni vitop, waga wanaviita wengine. Juu huwa anapenda kuvaa vitop, huwa havai nguo kabisa. So watu wakamtungia jina kwamba ni Tarzan. Kama unamkumbuka Tarzan alikuwa havai nguo juu, anafunika tu hapa sehemu za siri. So wakamuita Tanasha Donna kwamba ni Tarzan. Sasa aliweza kuposti hiyo picha akiwa amevaa safi kabisa, pundamilia yake safi ikiwa imefunika mpaka maziwa, kisha kuandika caption ifuatayo. Ni lugha ya Kiingereza tena. Aliandika hivi: Dear haters, I have so much more for you to be mad at. Just be patient. Akikaka emoji ka kopa. You are sincerely a Tarzan. So naye pia anajijua kwamba watu wanamuita Tarzan. Ebane, huyo ni Tanasha Donna. Amekuwa mchambaji naye tena mchambaji kweli kweli. Kama unakumbuka kuna siku alikuwa anachamba akiwa uchi fulani hivi, cause alikuwa amevaa chupi tu na kitop cha juu, huku akiporomosha matusi ya kila aina kwa watu ambao yeye anawaita mahaters, watu ambao hawapendi kumuona akiwa na Diamond Platnumz. As you know, Waswahili bana wana mambo kupita maelezo. Watu wamekuwa wakimponda sana Tanasha. Oh, ni mbaya, ana umbo baya, oh, amfai Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Lakini Diamond ndo kamchagua, yeye ameridhia kuwa naye. So sisi tukae kimya kabisa. Sema Tanasha mzuri. Sielewi wanamuita mbaya, ni mbaya kwa lipi? As you see, reception hapo kati ni mzuri tena mzuri kweli kweli, mashallah, Mwenyezi Mungu kamjalia kasura kakukaribishia wageni. Baada ya Tanasha Donna kuposti posti kwenye ukurasa wake wa Instagram, Diamond Platnumz pia aliposti ngoma ya Baila, ngoma ambayo inapatikana kwenye albamu yake ya Boy from Tandale. Na kwa mujibu wa maneno ya Diamond, Baila ndo ngoma yake pendwa kabisa kutoka kwenye hiyo album ya A Boy from Tandale, na kuandika caption ifuatayo: From me to you Tanasha Donna, Baila, a favorite song on A Boy from Tandale album.
Aliandika hiyo caption huku hiyo video akiwa amekata kuanzia kwenye maneno yale yanayosema muziki ni vita, hawataki niendelee. I don't know how ni BASATA au la. Muziki ni vita, hawataki niendelee. Nyumbani visa, ndugu zangu wazoee. Itaniumiza nafsi, sijui ikifikia musiongee. Na mashemeji kwa ofisi, unapocheka nao chukua tahadhari sana. So unajua wana muziki vitabia vyao, wamejawa tamaa. Ebane, so Diamond aliposti ngoma kisha kuandika hiyo caption, akamtag tena Tanasha Donna. Tanasha pia kwenye sehemu ya comment alikuja na kucomment my favorite, akaweka emoji akakopa. Wawili hao wamejua kutunyosha bana. Nikajaribu kusoma baadhi ya maoni ya mashabiki kuona namna gani hasa wameipokea hiyo posti ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna. Tuanze na huyu anaitwa Juma Lokole akasema, kama nawaona vijuso wanavyosonya sonya, hakika emoji za kucheka. Dada wa Diamond Platnumz alikuja kureply hiyo comment ya Juma Lokole. As you know, hawa ni marafiki sana, na kusema Juma Lokole, tunaenda Kenya, twenzetu Kenya kwa wifi yetu, kwamba waende Kenya kwa Tanasha Donna. Ricardo Momo, manager huyu wa Lavalava, alikuja pia kucomment, siku zote nyoka akishajivua gamba hana haja nalo tena, kwamba nyoka akishajivua lile gamba basi hana haja nalo tena. Hapo alikuwa anampiga kijembe Zari the Boss Lady kwamba Diamond ameshajitoa kwa Zari, so hana haja tena na Zari the Boss Lady. Huyu anaitwa Jotham Lucky akasema, vita haswa kaka, wanajeshi wako tupo, toa tamko tuandamane mpaka BASATA. Huyu anaitwa Jamali Davis akasema, hisi ulikuwa unamwimbia Zari tu juzi, akaweka emoji za kucheka kwamba before alivyokuwa na Zari the Boss Lady alikuwa akimwimbia hiyo hiyo Baila, and this time around anamwimbia Tanasha Donna. Official Chemi akasema, binafsi naona unafaa kuwa nabii, maana kila unachoimba leo lazima baada ya muda kikutokee. Huyu anaitwa Mr. Muhenga akasema, kweli mziki vita bro, but don't give up. Kwamba mziki ni vita but usikate tamaa. Halima Kimwana, dada wa Diamond huyu, yeye alianza kwa kumtag Tanasha Donna, ndele unazo wifi, tag kingine kwa bro, kwamba ndele za Tanasha Donna ni kali kupita maelezo, ndele za Kijaluo hizo zimezishinda zile ndele za Hamisa Mobetto, tunguli zimenibamba Mobeto. Huyu anaitwa Jojoy akasema, jamani huyu Tanasha kapendwa uwi, kwamba Tanasha Donna akapendwa kupita maelezo. Huyu anaitwa Stan Dizzy akasema, mziki vita Simba, hawataki uendelee kaka mkubwa. Big but always just bless your hustler, kwamba Mwenyezi Mungu siku zote anabariki hustling zako. Huyu anaitwa Octavian William akasema, muziki vita. Huyu anaitwa Matangazo na Udakwe akasema, unajua star ni star, Wakenya wanatamani Mondi afanye maamuzi alafu ampandishe hata kwa nguvu. Mwanangu chapa lapa. Huyu anaitwa Peter President akasema, na muziki vita hawataki niendelee. Da, umstari unaumiza roho sana kudadeki dunia hii. So design fulani kama watu wengine wamechafukwa na BASATA hivi. Huyu anaitwa J Platnumz akasema, kweli blaza wa oh my god, ametukana. Huyu anaitwa AMKPM akasema, bosi tuache kidogo, tupo bize na kadogo. Huyo ni Tim Kiba. Huyu anaitwa Baraka Hamisi Mpira, yale ka emoji tu za mtu kama anapiga makofi. Huyu anaitwa Tim Chibu Dangote James Mondi yakasema, kweli hawataki baba, simama imara, watu wako tunakuamini daima, tupo pamoja na wewe, uwezo utajieleza. Anaenda kusoma comments za mwisho mwisho. Huyu anaitwa Akili 5000 akasema, tutaandamana Jumamosi kuelekea BASATA kudai Mondi afunguliwe, follow hapa kuona tutakapoanzia. Kwamba wataandamana kwenda BASATA kuwaomba Diamond Platnumz aweze kuachiliwa ile adhabu yake ambayo amepewa ya kutofanya onyesho lolote lile ndani na nje ya Tanzania. Huyu anaitwa DJ Awasafi akasema, DT Diamond Platnumz loves Tanasha Donna. Huyu anaitwa Kids T-shirt akasema, oya Simba, raia tuko tayari kukusindikiza mpaka BASATA kwa magoti, Kukuombea msamaha? Wanaungana na mimi, comment hapo chini. Aibana, hiyo ndio ilikuwa comment ya mwisho. So Tanasha Donna na Diamond Platnumz, mahaba kama yote. Tusiwaingilie jamani, tuache waenjoy, hiki ni kipindi chao. Jina langu naitwa Middlesimba, MIDDL3DD3 Simba Young, oji kabisa NCOZ. Unaweza kunifollow sasa, namaanisha Instagram ni IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakuwa umefanya cha maana zaidi. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye.
Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running for
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.